Sifu Yesu Kristo. Kwani mmefunga hata sauti? Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Jumatano ya Majivu tuliambiwa kwamba iwapo tunafunga tuoshe nyuso zetu, tuzipake mafuta, ili kwamba tukikutana na watu watajua ya kwamba tunafunga, kwa sababu hiyo ni siri kati yetu na Mwenyezi Mungu. Na hivyo hata tukija kanisani si vizuri kuonyesha ya kwamba tunafunga, kwa sababu sauti zetu zinaeleza ya kwamba tunafunga. Wanatumai ya kwamba kuanzia leo tumejua kwamba sauti hazifungwi. Tunafunga tu chakula, tunafunga dhambi, tunafunga vitu vinavyoipendeza miili yetu na ambavyo labda vinaweza tuzuia kushiriki vyema ibada, haswa katika kipindi hiki, na baadaye kusherehekea pamoja na kanisa nzima ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Jumapili iliyopita tulizungumza, ama injili yetu ilizungumza kuhusu majaribio ya Bwana wetu Yesu Kristo, na tukaelezwa ya kwamba Yesu Kristo alipelekwa na Roho Mtakatifu kwenye jangwa ili ajaribiwe, na inamaanisha ya kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe alimpeleka Yesu Kristo kwenye jangwa ili ajaribiwe, na ili wanadamu waweze kujifundisha mambo mawili ama matatu kuhusiana na uhusiano kati yao na Mwenyezi Mungu, na haswa jinsi wanastahili kumwepuka Shetani, kwa sababu anakuja na ujanja wote, tukijua vizuri ya kwamba Shetani anaielewa Biblia kuliko sisi, anaielewa Biblia kuliko wanatheolojia wote ambao wamewaishi katika ulimwengu huu, na kuna uwezekano, and I'm about to be convinced so, ya kwamba Shetani anamjua Mungu zaidi ya jinsi tunavyomjua Mungu sisi. Na ndiposa mara nyingi tunaanguka katika mitego yake, kwa sababu anajua swali atakalotuuliza, anajua jinsi tutajibu, na hivyo anajua jinsi ambavyo tutamjibu, na hivyo kuanguka katika mtego wake, na safari yetu ya kupotea inaanzia pale. Baada ya kujaribiwa kwake Yesu Kristo, Jumapili ya leo tunazungumza kuhusu utukufu ambao wanafunzi wake Yesu Kristo wameweza kuuona. Na injili ya leo ambayo iko katika sura ya 17 ya Injili ya Mtakatifu Mathayo inatangulizwa na injili ya sura ya 16 ya Yesu Kristo akiwa pale Kaisaria Filipi pamoja na wanafunzi wake alipouliza watu kunena kuwa mimi ni nani. Na tunaelezwa ya kwamba ilipo Kaisaria Filipi ni mahali juu, I think in altitude. Kaisaria Filipi iko mahali juu, na hii inamaanisha ya kwamba jibu la Petro kwa Kristo ya kwamba wewe ndiwe Masihi wa Mungu, wewe ndiwe mwana wa Mungu aliye hai, inamaanisha ya kwamba wanafunzi wa Yesu Kristo wamefika kilele cha mafundisho ambayo amekuwa akiwapa, cha mwanzo kumjua Kristo, na sasa anawapeleka katika hatua ya pili kujua kwamba Kristo anakuja ili awakomboe wanadamu, na atazidi kueleza atawakomboa kwa njia gani. Na Hivyo Kristo anawauliza hili swali na wameanza kujibu ya kwamba watu wanasema ya kwamba wewe ni Yohane Mbatizaji, wengine wanasema ya kwamba wewe ni Eliya, wengine bado wanasema ya kwamba wewe ni nabii mmojawapo wa manabii wa kale ambaye amerudi. Na baada ya majibu haya matatu, Christ becomes personal and he asks them, away with that and forget about what other people are saying about my identity. Who do you say that I am? Na Petro ambaye alijazwa Roho Mtakatifu wakati ule anajibu kusema ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu mzima, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Jibu hili la Petro ndilo linaita kilele cha wanafunzi wake Yesu Kristo kujifundisha Kristo ni nani kutokana na maneno yake na matendo ambayo alikuwa ameyatenda katika ulimwengu alipokuwa anatembea nao. Lakini baada tu ya jibu hili la Petro, Kristo anamkabidhi nguvu Petro kumwambia kwamba kweli wewe ndiwe Petro, ama mwamba ama jiwe, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na nguvu za kuzimu halitashinda lango hili ama jiwe hili ambalo juu yake nitalijenga kanisa langu. Hivyo pale Petro anaashiriwa kwa mara ya kwanza kwamba atakuwa kiongozi wa hawa wengine, lakini bado ana safari ndefu sana, kwa sababu hatujaingia katika mateso ya Kristo ili aweze kumkana mara tatu, na baadaye baada ya ufufuko wake Yesu Kristo aweze kutubu kule kumkana Yesu Kristo mara tatu na kudhihirisha upendo wake kwa Yesu Kristo, na hivyo kuchukua vyema ama kuchukua rasmi kazi ambayo Kristo alikuwa amemkabidhi ya kuwa kiongozi wa hawa wengine. Baada ya kumkabidhi Petro jukumu hili, Yesu Kristo anaona ni vyema kuwafundisha hata zaidi, kwa sababu alikuwa anawafundisha kwa ngazi tofauti tofauti. Ngazi ya kwanza, wamepita mtihani ya kwamba wamemjua Kristo ni Masihi na ni mwana wa Mungu, na pili, wameweza kupewa Petro ili awe mwakilishi ama mnenaji wao. Lakini kuna hatari ambayo inawakondolea wanafunzi wake Yesu Kristo macho, na hatari yenyewe ni hii: that up to that point, together with other Jews, the disciples of Jesus Christ cannot think of a Messiah who is weak and who is to suffer. Na hivyo Kristo anachukua nafasi ile kueleza ya kwamba yeye ni Masihi wa aina ipi. Na ndiposa baada ya dhihirisho ama baada ya ushuhuda wa Petro ya kwamba Kristo ni Masihi wa Mungu, Yesu Kristo anawaeleza ya kwamba atachukuliwa na kukataliwa na kutengwa, atateswa na atauawa. Na yule yule Petro ambaye amesema ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu mzima ama mwana wa Mungu aliye hai, anasema ya kwamba mambo haya hayawezi tokea kwako, because I've already told you that you are the Messiah and therefore you cannot suffer. But Peter did not understand the kind of a Messiah that Jesus Christ was and was to be revealed to them. Na hivyo Kristo inamlazimu awafundishe kwa mara nyingine kuhusiana na maisha yake, na ndiposa tumepata injili ya leo katika sura ya 17 kuanzia mstari wa kwanza.